Na mama yangu Mama Esther, kama mnakumbuka siku ya kwanza nimekuja Sabasaba, nilikutana na Mama Esther hapo barabarani, nikasimama tukamuuliza, nilikuwa niko na katibu mkuu wetu kakaangu waziri, tukamuuliza mama, unaenda wapi? Akasema anaenda kwenye banda la VETA kwa sababu anataka mashine ya kusagia viungo. Waga akitengeneza viungo vyake inabidi tena atoke nyumbani aende mashine akasage, arudi tena nyumbani avifanyie packaging ndo aanze kuviuza. Kwa hiyo sasa tukasema sisi tutamsaidia mashine ya kusagia viungo vyake, na tunamshukuru sana Mungu, mimi pamoja na wenzangu wizarani leo tunamkabidhi mama yetu Esther mashine yake hii hapa ya kusagia viungo ambavyo yeye anafanya. Na mama jamani, amejiongeza sana. Mama brand yake ukisoma hapa kwenye bidhaa zake, brand yake inaitwa Esnonena. Na vile vile nawashukuru sana watu wa wizara wamejiongeza, BRELA wameshamsajili, wamempa leseni ya biashara, lakini vile vile wapo kwenye mchakato wa kusajili nembo yake. Lakini vile vile niwakumbushe na TBS na wenyewe wamsaidie ili apate ithibati ya ubora. Lakini vile vile SIDO wamsaidie kwenye kuongeza ujuzi wake ili hata packaging yake pamoja na nembo yake iweze kukaa vizuri. Nawashukuru sana TEMDO ndio ambao wametusaidia tumepata mashine hii. Basi na taasisi zetu zingine ziendelee kumboreshea mama mazingira yake ili biashara yake iweze kuwa nzuri zaidi. Na mimi nimwahidi wakishampelekea hii mashine nyumbani, wakienda kufunga, nitatafuta muda nimtembelee ili niweze kuona namna anafanya shughuli zake. Basi sisi tunashukuru sana, tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, yeye ndo ambaye anafanya sisi tunaweza kufanya vitu kama hivi. Uwekezaji ambao umefanyika TEMDO ni jitihada za Mheshimiwa Rais. Kwa tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa maono yake ambayo kwa kweli ananufaisha Watanzania wote kwa ujumla.
Mashine hii ina uwezo wa kusaga kuanzia kilo 10 mpaka kilo 20 kwa lisali moja. Na kama unavyojua kwamba kama anasaga tangawizi, tunafahamu kwamba kama atasaga kilo 1 ambayo itampatia kwenye vichupa vile vya gramu 100, atakuwa na vichupa 10. Na katika vile vichupa 10 kwa shilingi 5,000, ina maana kilo 1 atakayoisaga atapata shilingi 50,000. Kwa hiyo kama atasaga kilo 10, basi atakuwa na uwezo wa kuwa na ile projected sale ya shilingi 500,000 kwa lisaa moja. Kwa hiyo kama atafanya kazi kuanzia masaa 3 na kwenda mbele, tuna uhakika kwamba ataweza kuwa na bidhaa ambazo zina uwezo wa kumzalishia kiasi cha shilingi 1,500,000. Kwa hiyo kwa hiki alichokifanya waziri pamoja na timu yake ni jambo jema sana na laheri katika kusapoti watu hao wenye uhitaji.
Mimi nashukuru sana, nashukuru sana.